24/7 manze. Nikuja kwako unaniangalia kaa picha. Mi ni dem, nahitaji kutreatiwa kaa dem, si ati nikucheat.
Sasa ndio maana saudi chick sasa. Eh.
Hata makosa ni yako si yangu.
Makosa ni yangu wapi?
Hadi ukikuja na kuangalia kaa picha.
Kaa picha, nataka tu nikae hapo tu. Nikae tu chini.
Si mimi nakukea, mimi nakutreat tu, nakupenda tu vizuri, nakukayo.
Babe uko aje? Hivyo tu. Niko ako na kila kitu.
Eh?
We ni uelewe, ni uelewe.
Tuache bana, nini yako nayo? Eh?
Mimi nahitaji kutreatiwa poa, unaniangalia kaa picha kwani mimi nakaa picha kwako?
Sasa mimi unaniacha niteseke hapa huku, si ungeniambia mapema.
Mimi ni manzi nahitaji kutreatiwa poa. Nikwambie mapema ni msee ungejijazia.
Eh? Unaniwestia time nini? Niache,
Ungejijazia manzi.
We
niache, unaniwestia time nini?
Ungejijazia.
ngoja juu. Yes, watu wangu wa power, hold on kidogo. Sasa Hodari Homes inakuletea mashamba hapa hivi Diani. Remember, kama unalipa cash 50 by 100 ni 450,000 shillings, na kama unanunua na installments ni 550,000 shillings, whereby unaekelea deposit ya 100,000 alafu balance tunakupatia miezi kadhaa ya kulipa.
Remember bado Malindi tuko na Smart Garden Phase 6, hiyo tunakupatia na 95,000 Kenya shillings ukinunua cash. Ukinunua na installment is only 120 na unaekelea deposit ya 15,000 na miezi 5 ya kulipa.
Kumbuka shamba ni title.
Yeah.
Yes. Avepe vepe.
Mimi naitwa Fena.
Aha, sasa Fena, uko fiti?
Poa. Yeah.
Unaendeleaje Fena?
Niko poa.
Kabisa. Ah, nice. Unaitwa nani bro?
To Robert.
Unaitwa Robert.
Yeah.
Unaitwa kama mimi.
Yeah.
Unaitwa Robert nani? Eh?
Robert.
Mbona unakaa ni kama umetense bro, eh?
Yeah, thanks.
Uko fiti?
Yeah, mimi niko fit.
Ama unakuwa umetulia, ume relax?
Nakaa tu nimetulia.
Eh, haya nice.
Yeah.
Naona Kabudeng amekuja na mama pale. Kabudeng alitoka kwa soko.
Alitoka kwa soko nuo.
Na tutawasanitize nyinyi, wachukue eh.
Na nyinyi tutawasanitize nyinyi.
Ni mbona anajificha eh? Kabudeng ndo ana arrive na mama. Tutawasanitize eh? Hata majanki walipitia pale pale.
Cheki, cheki, hebu nipe hii simu.
Eh? Eh? Chukua hiyo simu. Ah, chukua hiyo simu. Chukua, leta simu yako Kabudeng. Ah, Kabudeng toa simu.
Hamtampata.
Eh?
Hamtampata.
Haina shida, acha tumpa, leta simu.
Dakika moja kisha nikupatie.
Haina. Ah, ngoja Kabudeng, leta simu, leta simu.
Dakika moja kisha nikupatie.
On a serious note, leta simu. Leta simu Kabudeng.
Si tulie tena nakupatia.
Tulia, tulia. Leta tire kuchoma rehe thimu. Dela shikilia hiyo.
Nani?
Eh? Kabudeng, nyinyi ndio next.
Nasahau password.
Nyinyi ndio next. Wewe jua hivyo. Haya, umesema unaitwa nani?
Fena.
Na usipatie Kabudeng simu. Kacha tukukonfirmie Kabudeng, eh? Eh. Na pia wewe tukukonfirmie.
Achana ule. Mimi.
Mbona eh?
Mimi.
Wewe tulia. Acha kwanza tusanitize. So bro, uko na miaka ngapi?
20.
20 years.
Yeah.
Uko na miaka ngapi?
19.
19 years eh? So basically miachana na 1 year. Mambo inakupelekaje bro ya dating?
Mambo iko fiti, tunaendelea vizuri.
Unapenda mama?
Mimi nampenda.
Mlianzia kudate lini?
9 months ago.
9 months ago.
Eh, ni mtu tumekaa naye sana.
Bro, ushaambiwa na mse unaongeanga kama rapper? Eh?
Eh, mi hadi mi ni msanii.
Aya.
Ndio naandika hadi mangoma.
Aha.
In fact hadi nilikuwa nataka nianze hadi kumuimbia. Juu hadi nampenda hadi.
Ah, tuende kazi.
Eh, labda tu niimbe chorus, unaona.
Haina shida. Eh.
Lakini unajua saa sauti mbaya, sasa labda
Unajua unaona marappers wana akiongea mikono inakuanga hivi unacheki. Yaani ni kama ana illustrate ile kitu ana endelea tu.
Naweza muimbia sahi. Oh, I make you act like you want me. And please my baby girl don't leave me lonely. Yeah, you are running with a nigga with the cash, a nigga with the fame. Yeah. So hiyo ndo chorus lakini bado
Yeah. Yeah. Yeah.
Producer ako fiti na hiyo song.
Yeah. Umesikia? Eh?
Yeah. Nimesikia.
Umesikia maneno? Wewe ni msanii ama unafanya nini?
Mi ni student.
Unasomea wapi?
KIST.
KIST, unafanya course gani?
Hospitality.
Hospitality, wewe ni wichi eh?
Past.
Mambo inakupelekaje?
Ngumu.
Ngumu kwa nini?
Ah, shule si rahisi.
Eh, na umeingia juzi unasema si rahisi.
Ah, hakuna mambo ya shule ni rahisi.
Sasa before umalize 4 years utakuwa ume give up. Eh? Lakini just hold on eh.
Lazima. Yeah.
Hold on. Mimi naambianga watu kitu moja and not to discourage those people who are in school eh.
Yes.
In most cases the reason why employers wanaendeanga wasi wenye wako na degree is not because those guys are learned. Do you know why?
Why?
It is because these people walikuwa wanaamka asubuhi each and every day 8 a.m., una attend hizo classes, unapeleka assignment, so you developed something we call it's like a discipline curriculum. Unaona hiyo mtindo ya kwenda. So this employer knows that when you come you are not going to fuck up his job. Anajua utaamka mapema asubuhi, Unaona? Na ufanye hiyo kazi venye kama kuna assignments, kuna project utasubmit, the same thing ulifanya ukiwa pale kampo, unaelewa?
Yeah.
So we saizi jitume ukiwa pale, job haziko assured, mimi sitakudanganya. Eh? Niko na marafiki wengi more than hundreds wanashinda kwa DM manze, Pluto job, Pluto job. Naambia kujeni tu sanitize. Eh? Kujeni tu sanitize, eh? Eh.
Yeah.
Wale wasi unaonanga niko nao bro. Si hadi waja chop. Akina Peter Peace nani? Eh bro, wale wasi wameenda kole. Unaget?
Ah.
Lakini hakuna majob. So ni unakuja unachapa zile job ziko kutafuta capital ujiemploy. Unani understand?
Aya nakuona.
Eh, na pia sometimes lazima ufanye ile kitu unapenda. Kuna sisi tunaamka tunaenda tuna sanitize. Kuna kazi zingine tunakuja kama hobby. Juu sometimes lazima ufanye kitu unapenda.
Napenda.
Saizi utafanya hiyo hospitality, maybe uende uanze kupika. 2 years down the line you realize, yeah, by the way mimi sikuangi mpishi. By the way kuna kitu kingine naweza fanya, by the way naweza kuwa YouTuber. Sijui kama unacheki. Unakutanga msee, najua msee YouTuber fulani ako UG. Amelea kuku mob sana, like more than 40,000 birds. Unacheki? Huyu msee alikuwa medical doctor. Alipractice medicine for less than 5 years. Then akarealize, hey, juu nimepoteza hiyo miaka 7 kampo. Kumbe sikuwa nikuwe doki, nilikuwa nikuwe mkulima. Sijui kama tunaelewana.
Yeah.
Saizi ana make millions kwa sababu naye farming anaiangalia in another way commercially, si ile subsistence whatever, sawa. So watu wasome. Sasa wewe una cheat.
Zi.
Wewe una cheat.
Zi, siwezi.
Au cheat kabisa. Nisaidie hizo simu to confirm before to sanitize kina Kabudeng, eh?
Mimi lako.
Kabudeng tuikusanitize, mimi ndo security. Mimi ndo security, juu huwezi jishika.
Sifungui, sifungui.
Simu yako ni gani? Hii, shika. Nashika simu ya boy child, eh. Acha tuanzie na boy child, eh. Tuone mambo inasema namna gani hapa ndani. Tukuje kwa messages za kawaida ziko wapi? Normal messages nimeziona. Haya. Messages hakuna safari, hakuna kitu ya maana. Tuangalie WhatsApp. WhatsApp yako iko wapi baba? Nimeiona WhatsApp. Acha tuone Liz ni nani?
Hizi ni rafiki yangu.
Okay, acha tuone kama kuna hi, aha. Kuna kitu kwa Liz. Daniel. Kuna kitu. Aha. Sawa.
Niko loyal bana.
Eh?
Niko loyal, mimi siwezi mcheat. Huyu dem na tumejuana sana, nampenda sana. Hadi nimepanga hadi kumuoa hadi. Akanianza kamboka hivi. Alafu sasa nifike hadi kuoa hadi mkoro tujuane hivyo.
Aha.
Kitu kaa after miaka 3 hivi. Hadi nione kama nitamuoa.
After 3 years. Una plan kumuoa na dem ako shule, shika.
Sasa
Una plan kumuoa na ako shule?
Sasa si unajua sana nampenda.
Aha.
Saa mimi namuamini yani, unaona.
Aha.
Sasa hadi naweza tu muoa hadi akisoma.
Aha. Aha.
Bado hadi naweza kuwa hadi nikimlipia nini fees kama nitakuwa nayo.
Aha.
Saa akimaliza si anakuja tu kwangu. Si bora tu simu yake niko nayo.
Iko Ati si bora tu nini?
Bora tu mkoro si amejua mali yako. Na ni mimi niko naye na akiwa kwangu ako safe.
Acha tuangalie simu ya girl child, tuone iko namna gani, niweke password. Ni mwanafunzi pale KIST, anafanya, ulisema hospitality? Anafanya hospitality, so when she grows up anataka kuwa kaparo. Eh? Haya, tuingie upande wa WhatsApp, eh. Haya, kuna jamaa anaitwa Stewart hapa, tuanzie na Stewart. Tuone mambo iko namna gani kwa Stewart. Aha, unashangaa na maisha yangu. Hey, text me. Hey baby, what's up? Ukamuuliza why you doing this to me? Akakuuliza nini babe, I miss you. Ulikuwa unani grey. Akakuuliza are you okay? Ukamwambia so I can miss you. Ama anyways nice day. I asked, aha, I worried kiplani. Aha, I wanna talk to you. Akwambia uchukui simu babe. Ebu call, I wanna tell you something. Who is Stewart? Hmm?
Ni beshte tu.
Beshte yako kiaje? Hebu karibia hivi. Stewart ni nani na ni beshte yako kiaje?
Ni beshte yangu kuanzia tu kitambo.
Hmm?
Yeah.
Na mbona mnaitana babe and all that na Stewart? Na hata hiyo chat hata iko tu ya kwanza hapo. Hmm? Karibu hivi. Iko tu ya kwanza.
Eh?
Naweza explain babe. Elewa.
Ah, muexplainie.
Babe, unajua wewe ni church boy.
Unaona nibeba ujinga.
Si ati nakubeba ujinga. Wewe ni church boy 24/7 uko church fellowship bla bla bla.
Kwani nikiwa church boy shida iko wapi?
Si shida iko wapi? Mimi ni dame.
Ni mzee wa church. Ni mzee wa church.
24/7 manze.
Eh.
Nikuja kwako unaniangalia kaa picha. Mimi ni dame.
Na ndio maana sasa unicheat sasa.
Nahitaji kutreatiwa kaa dame. Si ati nikucheat.
Eh.
Hata makosa ni yako si yangu.
Makosa ni yangu wapi?
Hadi ukikuja na kuangalia kaa picha.
Kaa picha, nataka tu nikae hapo tu. Nikae tu chini.
Si mimi nakukea, mimi nakutreat tu, nakupenda tu vizuri, nakukea.
Babe uko aje? Hivyo tu.
Unamkea.
Nchi gani manze?
Eh?
Ati uko 1990s. Dem anahitaji kupendwa vizuri.
Hivyo ndio unaweza nifanyia sasa.
Nataka kupelekwa out, nataka kudress poa.
Hivyo ndio sasa unaweza nifanyia sasa.
Niuelewe, hapana, niuelewe, si taiti.
Eh? Niache, unanishikia nini huyu dema amenibeba
Tulia, tulia
Hapana,
ufala sana.
bro, tulia bro.
hapana.
Niache bana, nini wewe?
Hapana, hapana.
Nini wewe? Hebu kwanza nishikie hii simu. Wacha kunishika bana, nishikie hii simu.
Hapana, niuelewe, niuelewe, please.
Nishikie hii simu, wacha kunishika. Leave me alone.
Niuelewe, hapana, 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 hapana.
9 months nimewaste hapa, kwani wewe ni nani? Huyo mwanaume ako na nini?
Ako na kila kitu kukuliko, ako na kila kitu.
Nini ako nayo? Eh?
We niuelewe, niuelewe.
Niache bana, nini ako nayo? Eh?
Mimi nahitaji kutreatiwa poa, unaniangalia kaa picha kwani mimi nakaa picha kwako? Mimi ni manzi nahitaji kutreatiwa poa.
Sasa mimi unaniacha niteseke hapo, usingeniambia mapema.
Nikwambie mapema ni sasa ungejijazia.
Eh? Unaniwestia time nini? Niache,
Ungejijazia manze.
We ngoja juu.
niache, unaniwestia time nini?
Ungejijazia, hapana, ungejijazia juu.
Na kama uboy ni church boy, kwani natoa rap za manigas?
Unaniwestia time. Hadi nimemwimbia hadi ngoma.
Eh?
Eh?
Ngoma gani ni uelewe hadi wewe.
Hadi karibu nikope juu yake. Mimi wasichana sijui wanakaangaje. Wewe acha nikushike. Niache, niache bana.
Sio unataka kunipiga juu umenipea nini? Nini umenibuy hadi yenye unataka kunipiga?
Niache. Niache.
Mimi si bibi yako, I'm your girlfriend. Sasa unitreat kama your wife. I can change whatever I want.
Aluki
Naweza fanya kitu yote nataka juu I'm not your wife. Kwetu unajulikana na nani?
wacha kunishika. Mimi na demu niache bana.
Unajulikana na nani kwetu?
Wewe shida yako ni nini?
Usiniambie shit manze.
Eh, si niache. Bado unaniongelesha ujinga.
Usiniambie shit. Sasa nakuongelesha ujinga.
Bro, si relax, atry ku explain mbona ana cheat.
Si ndio?
Eh?
Relax.
Hebu explain una cheat kwa nini? Hmm?
Wewe msia si nimekwambia ni church boy 24/7.
Mbona una cheat? Mm.
Nikienda kwake, sasa uko na manzi yako unamtreat kama manzi yako.
Mm.
Utamtreat kama picha. Ati mnaingia kwa nyumba tu mnakaa bebu kwa aje nini nini.
Mhm. Kwani unataka aje?
I treat poa, nikuja kwake at least ni hug, niongeleshe poa, tukae.
Mm. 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 Mm.
Si ati tu mimi niko hapo, babe nataka kwenda.
Mm.
Sawa tu nikuzindi babe.
Mm.
Hakuna kitu tunafanya 24/7. Hiyo ni nini?
Mbona una date na
Si romantic.
Si
mimi?
Labda aombi hata mzigo.
romantic hata kidogo. Zii. Kwani mimi ni chuma manze?
Na venye bro unakaa gangster fulani unaambia demu wewe kamali vizuri. Kumbe.
Manze mimi nilimpenda Jenny church boy ako honest.
Mm. Mm.
Ni mse tu mpoa lakini mse uchoka.
Mm.
Hadi unaweza elewa mse uchoka.
Mimi unaongelesha hivyo sasa?
Sisi tunakuongelesha vibaya, ni understand.
Unaniongelesha vibaya.
Ni understand situation.
Eh?
Mse uchoka.
Situation gani?
Mbona unanitreat hivyo? Kwanza nijibu, mbona unanitreat hivyo? Mbona uniguzi?
Mimi nakupenda, mimi siwezi kuficha.
Mbona unifanyii anything?
Hmm? Mimi nataka nikuoe.
Unanipenda juu ya word?
Huyu dem atry kusema bro anakujanga kejani anataka mzweri. Eh, anataka mzweri.
Mimi sina ubaya, lakini huyu msichana huyu niongelesha rude sana.
Wewe anakuja unampea maji nini alafu unamsindikiza.
Mimi nianza hadi kumshuku.
Reason ni gani? Kwani uko na shida ndio utuambii?
Hmm?
Unajua the reason hadi simshikangi ni hizi nguo zake. Hebu angalia nguo anavaa.
Ebu weka kwani ziko na?
Angalia nguo anavaa, nguo ndogo. Anatembea tembea huku kazi ni kuonesha wanaume nini? Kwani mimi si mwanaume?
Enyewe ni boy wa church.
Eh? Hizi nini unavaa? Si uvae nguo refu.
Kia, sikia, si ulikuwa unataka nivae nguo refu, mbona ulinikatia?
Eh?
Si ulinikatia ulinipata hivi?
Eh?
Sasa unatakaje?
Sasa utaenda ukichota wanaume huku na
I'm not your wife nigga, I'm not your wife.
Mimi
wavalia hivyo.
Mimi si bibi yako.
naona lakini bro huyu dem hajavaa vibaya ama amevaa decent.
Eh? Si waangalie nguo, angalie nguo. Ikipigwa na upepo inuke sasa. Unadhani wanaume wangapi wanakuangalia huku? Eh? Uko busy hapo na cheat. Unaona kaa anafanya kazi gani wewe?
Ah, ah, si type, si type mimi.
Tulia bro, tulia. Eh?
Hapana.
Wewe.
Si mambo ya kukatia, hapana, hapana, si mambo ya kukatia, hapana.
Eh? Unaona nibeba ujinga.
Kama ulikuwa unakatia dem, unataka dem holy, mbona ulinikatia? Hebu muulize hivyo. Kama ulikuwa unataka dem holy, kama ulikuwa unataka dem anavaa maskati refu, mbona ulinitafuta?
Wewe hatuwezi kuwa polisi wote. Usiniongeleshe ujinga wewe.
Mbona ulinitafuta?
Unajua tumezoeana sana.
Hapana, mbona ulinitafuta?
Eh? Mbona tumezoeana hivyo?
Hebu nyamaza na usikize. Sikiza tu.
Nasikiza nini?
Reason ni gani sasa unatakaje?
Sasa huyo mwanaume ako na nini? Nini sina? Nini sina?
Nimechoka kuexplain.
Nini sina?
Nimechoka kuexplain.
Yaani una akili?
Si ati nimechoka kuexplain.
We.
Na kuexplain.
Wasichana siku hizi sijui wanatakanga aje. Upewe kila kitu. Nikutoa hadi kwenyu na kuja na kutembeza. Kwani nini hiyo unataka? Ndio nataka kupatia nini? Kwenda huko. Jinga, hata una akili. Ubehave, uvange hadi nguo za adabu bana. Manguo ziko, enda soko, kwenda huko. Nadhani wewe ni nani sasa? Wasichana ni wengi.
Haina shida, ndio utafuta.
Eh. Hatujamalizana hapo. Mimi kwanza nasikia kukupiga tu. Ukuje na wewe boy. Eh? Unadhani yeye ni nani sasa?
Acha nimjue. Na nitakisha nimemjua, mimi siachani hivyo hadi we. Nalibeba aje? Taheshimiana huku sasa. Hizo miezi zote ningekuwa nimeteka wasichana wengi sana. Una adabu, hadi una aibu. Manza ujinga huku kukimbizana na wanaume. Gonjwa iko stupid, una adabu eh. Haya acha nashika nani.
Sasa unasemaje?
Sasa ni hivyo. Nimedecide already. Na mimi siwezi take it anymore.
Huwezi?
Siwezi take it anymore. I'm tired.
You're tired.
Muulizia anadai aje sasa? Juu mimi
Bro, unadai aje? Demu anasema ako tired.
Mimi kitu moja najua, mapenzi huendelea. Hadi Diamond na Zuchu, watu huanza chini, watu huendelea tu, watu huanza pole pole wakiendelea. Msichana angeliitikia tu, mimi sijui hadi shida yake ni gani. Kwani nikiwa church boy shida iko wapi? Lakini nimeona tu acha niachane na yeye.
Unaenda church wapi?
Mimi naenda Bible Baptist.
Iko wapi?
Kuna huku Ruiru.
Kwani unashindanga church?
Asia tunashindanga church. Hadi si naendanga tu, yani tu ni kila Sunday. Mimi sijui ni ananibeba. Wasichana siku hizi sijui ni akili wana. Lakini sawa tu. Nitapata tu mwingine. Utaona utaenda wapi like kichwa yako kubwa, kwenda huko. Sitaki story zake hadi. Jinga.
Ah, sawa.
Uende kweli stupid. Hadi sasa kuja huko. Ah, unaanga aibu eh. Ulikuwa unakujia nini? Eh, tumia akili. Na bado mwangalie tu bado anachat na hawa wanaume. Ni kama mimi si mtu. We, stupid, una adabu eh. Utaona mali utaenda. Msichana kaa sijui kwenda huko. Ndio nimeamua niachane na yeye. Sawa tu.